Karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Jina langu ni Omari Makelele Ozil. Na ukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Na katika taarifa zetu hizi za habari tutaanzia katika kijiji cha Rugezi tarafani Fizi, tukiwa katika jimbo la Kivu ya Kusini.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Mapambano makali yameshuhudiwa mara tena siku ya tatu ya wiki tunayo kati ya wazalendo Bishambuke kundi lake Kamanda Ngoma Nzito zidi ya Ngumino Twirwaneho wakishirikiana na M23 kwenye maeneo ya Rugezi ndani ya tarafa la Fizi. Taarifa tunazo ni kwamba yote yameanza mapema asubuhi ya siku ya tatu ya wiki tunayo, ambako Ngumino ilitamani kujipenyeza pa Rugezi bila mafanikio. Amehakikisha hivyo msemaji wa kundi hilo la wazalendo Fabebe Engineer na Mubamba. Huyu ameonyesha kuwa hakuna msaada wowote wanaopata toka jeshi la taifa FARDC, huku akiomba pia mashirika ya kihutu kuwajia na misaada raia wahanga wa vita. Tumsikilize hapa, anaeleza yafuatayo.
Mapambano mpaka sasa hivi yanaendelea. Ilikuwa kwenye mida ya saa 11 ndipo M23 wakishirikiana na waasi wa Burundi wa Red Tabara walipenya katika milima ya Rugezi wakitamani kwenda kuua raia kama kawaida yao. Ndipo jeshi la PPLC Barfa BB ya Biloze Bishambuke ya Jemedari Delphin Kalembe Ngoma Nzito liliingilia kati na mapambano yalianzishwa hapo hapo. Mapambano yaliendelea mchana wote wa hii siku ya tatu tarehe 23 Aprili mwaka wa 2025. Walijaribu kupenya kuunguza vijiji, kijiji kimoja cha kule eneo linaitwa Kiziba. Walianza kuunguza nyumba fulani na vijana wazalendo wakaingilia kati na kuwafyeka kabisa vilivyo. Na waza matokeo zaidi mtayapata hapo kesho, sababu mpaka sasa mapambano yanaendelea na adui anaendelea kupata cha mtema kuni. Kwa sasa mapambano yanaendeshwa kwenye kijiji kinaitwa Badizi au kwa Sabuni, yani kutoka Rugezi unataka kuelekea maeneo yanaitwa Bikarakara, ndio kwenye mapambano inaripotiwa kwa saa kama na hizi. Ndipo kwenye adui yupo na alikuwa anatamani kupenya ili kwamba aje aendeleshe mauaji yake kama kawaida. Bwana mtangazaji, sisi tunapigana na jeshi la Rwanda. Jeshi la Rwanda unajua namna gani wanajipanga. Tunapigana na jeshi la Rwanda, wanapata misaada kupitia kiwanja cha ndege cha hapo Minembwe. Sisi hatuna msaada wowote, tunapigana kwa utashi wa raia. Raia wanajitolea kuweza kupigana ili kwamba waweze kulinda wake watoto zao wasiweze kuuliwa kimbari kama jinsi wanafanya serikali ya Rwanda kupitia wanajeshi wao wanaounga mkono waasi wa M23. Kwa sasa tunapigana sisi wenyewe FARDC. Unajua kama FARDC kwa sasa wanapatikana Mukera, unajua hivyo wana mtangazaji, na ni vijana tu wa kujitolea wazalendo ndio peke yao wanapambana na askari jeshi wa Rwanda. Bwana mtangazaji, vita hatukuvianza leo, tulianza vita tangu zamani, tulianza vita yapata sasa miaka 8 tunapigana. Tunajua taktiki ya enemy na nakupa uhakika ujue kama vijana wetu wanaendelea kujimiliki vilivyo na adui anaendelea kupata cha mtema kuni. Tunazoeana bwana mtangazaji. Nilitaka tu nitoe ujumbe kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ujumbe kwa mashirika ya kiutu. Yapata sasa juma moja tangu mapambano yaliweza kuripotiwa huko Rugezi, raia wengi walikimbilia porini na wengi sasa wanaishi bila misaada. Watoto wadogo wanafariki porini kutokana na mvua kali ambayo inaendelea kuripotiwa kwenye maeneo hayo kutokana na baridi inayopatikana hapo Rugezi, na wazee nao pia wanafariki, watoto wanaendelea kuugua magonjwa ya utapiamlo, yani kukosa chakula. Wito wetu kwa mashirika ya kiutu na serikali ya Kongo iangalie namna gani inaweza ikawajia na msaada raia hao ambao wanaendelea kuteseka katika pori, ambao wanakosa hata hema ya kujifunika. Wengi wao wanalala porini bila hata kitu cha kujifunika. Serikali kwanza ichukue jukumu lake la kulinda raia na mali yake, alafu mashirika za kiutu itakuja nyuma kuweza kuwapa misaada raia ambao kwa sasa Wanaishi katika hali ngumu.
Tubaki tu katika tarafa hilo la Fizi, tujielekeze kule Nemba. Ni kwamba nyumba zaidi ya 20 kuanguka huku mama mmoja akijeruhiwa vikali na tofari. Hayo ndiyo matokeo ya mvua kali ikishindikizwa na upepo mkali ilionyesha usiku wa kucha siku ya Jumatano ya tarehe 23 Aprili 2025 kwenye kijiji cha Nemba, sekta ya Mutambala, tarafani Fizi. Habari hii imehakikishwa naye namba moja wa kijiji cha Nemba ya kwanza ambaye amesema yote yameanza mida ya usiku ambapo mvua na upepo vilishuhudiwa kuvuma kwa masaa kadhaa na kusababisha madhara hayo. Tumsikilize.
Mvula imeanza usiku mida ya saa 6 za usiku mpaka imekamata hadi saa 3 za mchana. Ilikuwa ni mvua kubwa sana, ilinyesha sana na hivyo imekoze madega za mingi za mingi, nyumba zimebomoka sana sana tena. Na kama ametoa hiyo hesabu ya nani ya kusema nyumba 20 ndio zimebomoka sana, hizo ndio zimebomoka sana, lakini kuna nyumba zile zingine ambazo zimebomoka kidogo, zimepata pani kidogo kidogo, ni nyingi sana. Na unajua Nemba ni iko forme na vijiji vingi sana. Kuna Nemba ya kwanza, Nemba ya pili, Nemba ya tatu, Nemba ya nne, Nemba ya tano, zote hizo mgini hatutembelea zote, lakini tumetembea hapa Nemba ya kwanza. Kama mimi kiongozi wa Nemba ya kwanza, ni hatari sana, nyumba zimebomoka sana. Yani hivi gisi ninavyoongea na wewe, nyumba watu wako nje, wajua wataenda wapi, na mimi sina msaada. Tunaomba sasa watu wa moyo mwema kama vile mashirika ma ONG locale na ONG zingine kuja kwa msaada ili wasaidie watu ambao wamehangaika na mvua ambayo imenyesha huku kwetu. Kwa vile tumetembea na tumetumika pamoja na société civile, watu wa kiraia waje kwa msaada ili watusaidie. Vile vile niko napenda kusema kwamba wakati mvua imenyesha kuna wale ambao wamekimbia kimbia usiku. Kuna mama mmoja amebahatika kupata brike mbili zilimpiga kukichwa, bahati mzuri hazikumuumiza sana. Ule mama alikuwa anapenda aende ingia munyumba kwenye watoto wake alikuwa analala. Vile watu wameamka usiku na kwenda kuokoa wale watoto kwa hali moja ya shida sana. Kwa vile ndio tuko hapa Nemba mpaka saa hizi hatuna mwae twende wapi, watu wanahangaika mtoni nao Nemba inajaa sana, hatujui tufanye nini. Kwa watu wahusika waje na msaada watusaidie sisi raia wa Nemba.
Tujielekeze sasa huko katika mji wa Baraka. Ni kwamba kisha serikali ya DRC kupitia Wizara ya Sheria kutangaza kumfungulia mashtaka rais wa zamani wa DRC Joseph Kabila Kabange na pia kusimamisha shughuli zote za chama cha PPRD nchini DRC. Hatimaye maoni yamekuwa tofauti kwa raia wa mji wa Baraka. Katika pitapita ya mwandishi habari wa Tanganyika FM aliweza kuzungumza na baadhi ya raia, walisema kuwa itasaidia pakubwa kutokana na hali ya usalama mdogo inayoendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wengine wakisema kuwa haitosaidia chochote kama walivyoeleza raia hao. Tuwasikilize wakiwa mbele ya mic za Tanganyika FM katika mji wa Baraka.
Sawa, mimi kama mwananchi, habari kama hiyo na mimi nimesikia vile, lakini niliregretter sana kama banakamata mabitu yake, bangefanya kwanza mapoursuite judiciaire baone réellement est-ce que alikuwa Goma au hakukuwa Goma, parce que kuko zingine habari tuko asikia kama se iko Namibie, est-ce que c'est vrai que alikuwa au hakukuwa. Yeye kama anaweza kuwa miongoni ya wale ambao wanatumika na M23, ile kabisa ni jambo mbaya, kwa sababu yeye ni kama rais mstaafu, hawezi akakuwe miongoni mwa watu ambao wanasumbua nchi.
Nitasema ujio wa Kabila ni kuingiza matatizo ku population yenye inaishi mu est ya nchi yetu ya Kongo. Kabila ni porte-malheur wa peuple congolais benye wanaishi est, na anastahili afungwe. Na mimi kama mkongomani nilifurahikia sana kuona circulaire ya ministre wa justice kusema poursuite judiciaire zitamuaccompagner Kabila. Aussi question ya kususpendre PPRD ni question moya ya mzuri sana. Ils sont vraiment redevables kusubir ma conséquences zote za venye balifanya. Mie siko mtu wa chama fulani. Opposition iko pale kwa kutafuta kuharibisha mandat ya mwenzao. Gisi ilibafungie isikuwe théâtre, juu Kongo tusha vivre théâtre. Ibafunge, ifungie PPRD, ifunge tous les militants mwe banaona iko collaborateur wa barebelles.
Hizi nchi zenye ziko na tout ce qui se fait, ce sont les pays voisins qui nous agressent, na banajua kipi kilitendeka, pourquoi bien avant balikuwa habasaisir ile mabien, mais banaona que derrière cette aventure kuko main noire yenye iko nafanyiziwa na rais mustafu Joseph Kabila, sénateur. Ba rechercheur, ba investigateur, ba journaliste investigateur balitangaza kwamba iko Goma.
Ndiyo, kwa kweli sione kama italeta usalama kabisa Ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan mashariki mwetu, kwa maana kususpendre activités za chama cha PPRD wala kusema kwamba Kabila iko anatafutiwa eti afungwe, sijue kama italeta usalama kabisa, ndugu mtangazaji, kwa maana vitu viko wazi, sio kusema kama kwa ajili ya kufunga chama cha PPRD ndio usalama utakosekana. Mimi nikikumbuka hapo zamani wakati wa UDPS na MPR ilikuwaka ni hivyo, ya maana tu ni waongee, kwa maana hapa hapa juzi tulikuwa tunasikia kama watenda kumazungumuzo, na hiyo mazungumuzo ndio ya maana, waongee, waikale pamoja, waikale chini, waongee na solution itapatikana, ndugu mtangazaji.
Na huko katika muji wa Uvira ni kwamba kazi kubwa inayofanywa na wazalendo itabaki kuwa historia kwa vizazi, hasa kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini. Kwa jambo hilo, serikali kuu ya Kinshasa inapashwa kuwa sapoti 100%, ndivyo amesema mwanasiasa Andre Byadunia Mashaka, mwanaharakati wa kisiasa jimboni Kivu ya Kusini. Ujumbe huo ameutoa kutokana na habari za malalamiko ya baadhi ya kundi za wazalendo wanaodai kupungukiwa na vitendea kazi vya kivita pamoja na chakula. Andre Byadunia Mashaka amezungumza na Tanganyika FM.
Hii situation ya hali ya wazalendo kujitolea, il faudrait d'abord kusignaler kama ni c'est un sens volontaire, c'est un patriotisme d'ailleurs mimi naita ya kupindukia à outrance. Yani Wakongomani wanapenda nchi, wanapenda udongo wao, hawawezi penda wasikie kwamba udongo umekatwa, umevamiwa, na wote wakarépondre kwa appel ya chef de l'État Son Excellence Felix Tshisekedi kusema kwamba waende watetee nchi yao, wampige mwasi ili wagomboe nchi yao. Lakini kunakuwa tatizo kwa sababu kuna maaudio zinacirculer, zinapitapita maréseaux sociaux kutuonesha ya kwamba ndo hivyo tena, wazalendo wanakosa chakula, na kama wanafikia kukosa chakula, ndo ya bei chini ndio inauzikana hata kusoko, na mimi naweza kuinunua na wapatia. Imaginez-vous maintenant, risasi je, wanayo? Hii yenye gouvernement iko nafanya kuwasapoti, kuwapatia kitu kidogo zetu, wamepata silaha, wamepata masasi, ma petit geste wenye habuko significatif, habuko bwa ajabu. Tunawaza kwamba inawezekana président wala gouvernement congolais iko na pression, iko sous pression kusema kwamba haipashi kusoutenir wazalendo na mambo mengine, mais président anaweza kuifanya d'une autre manière bila kupita mu mavoies yenye iko officiel. Anaweza kupita mavoies zingine haziko officiel. Tumeshafikia mpaka ya kunivoa kusema faut bafike ma cessez-le-feu. Na waza mlimfuata Willy Mishiki ambaye ni député national élu wa Walikale, anasema wazalendo bote batie silaha chini. Est-ce que ça c'est normal? Est-ce que ça c'est normal? C'est anormal, haiwezekani.
Hata hivyo, lida huyo wa jimbo la Kivu ya Kusini ameongeza kuwa ni vema mashirika ya kiraia kusimama kwa pamoja ili kuomba serikali kuu ya Kinshasa kutoa kila kitu juu ya wazalendo wanaopigania nchi mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kila siku.
Alors ni tatu kusema kwamba ndio wazalendo kweli wana njaa, wana njaa, na njaa ya kwanza ni kukosa masasi, kwa sababu wako na besoin, wako na shauku. Hii matentatives yote ulisikia wanaenda Kamanyola, wanaenda Nyangezi, ni kwenda kusukuma serikali wapatie mlango wapige adui, lakini wanaenda wanatenter, unakutana kwamba masasi yamekauka. Ndo njaa ya kwanza ile. Njaa ya tumbo haiwezi wasumbua kwa sababu wamejitolea kutetea nchi yao, kutetea udongo wa mababu yao, lakini serikali haiko tayari kubaaccompagner. Sasa tufanye je? Ndiyo maana société civile inapaswa kulamuka, même si tuko mu état moya situation de non état, parce que hakuna justice, hakuna mambo mengine. Mais mimi nawaza kwamba Wakongomani, notamment la société civile, l'opposition kama ingali, wanapaswa kusimama na kukumbusha serikali kwamba imetuambia tujimobiliser, tutetee nchi, mais hatutaitetea kwa meno, hatutaitetea tu kwa midomo, maréseaux sociaux, tutaitetea kwa vitendo, na vitendo ni kufukuza adui ya pale kwenye anakuwa. Na tutamfukuza na nini? Tupate silaha, tupate risasi, tupate chakula, tupate na dawa, na kama itawezekana motivation. D'ailleurs mimi nilikuwa na propose mwa ile kumultiplier, kudoubler salaire solde, ile mshahara kidogo wa wanajeshi hawangipashwa kuidoubler kwao paske walionyesha insuffisance yabo, il faudrait baipatie bazalendo ile kipande waipatie bazalendo.
Njaa iko, njaa iko, haiko kumekuuliza me afadhali tuendelee kupigania nchi yetu ke kulalamika njaa, kwa sababu na adui atatuprofite tukiendelea kulalamika lalamika njaa. Alors notabilité yetu yenye iko Kinshasa, bapoliticien ya Uvira na Fizi iko Kinshasa, batusaidie baone président, bamuoneshe le situation ke iko alarmante. On détourne des milliers des milliers de dollars, kwani bashindwe kupatia wazalendo kenye bako nakyo besoin pour que ba faire face na adui? Nini kinakosa? Hakuna, mauvaise volonté tu.
Tumalizie uchambuzi wetu wa habari tukijielekeza huko katika jimbo la Kivu ya Kaskazini pa Butembo, ni kwamba itakapofika tariki 26 Aprili 2025 mji wa Goma utaeneza siku 90 ukiwa chini ya udhibiti wa M23. Kwa muda huo raia wa eneo hilo wanapitia kila namna ya magumu. Hiyo ndiyo sababu kubwa ya vuguvugu la Veranda Musanga katika mji wa Butembo kuandaa maandamano ya amani siku ya Jumamosi ya tariki 26 Aprili 2025 ili kupinga mateso wanayopitia raia hao wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu ya Kaskazini. Tembosi Yotama ni mwenyekiti wa vuguvugu hilo la Veranda Musanga amesema inasikitisha sana kuona raia wa Goma wanataabika na mateso ya mara kwa mara yanayosababishwa na waasi wa M23. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kuweza kuandamana kwa ajili ya kuomba serikali kuu ya Kinshasa kuangalia namna gani ya kufanya ili kutokomeza uasi unaoendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tembo Yotama mbele ya vipaza sauti vya Tanganyika FM katika mji wa Butembo, jimboni Kivu ya Kaskazini.
Tumeandaa maandamano makubwa, maandamano ya kiraia ama manifestation populaire. Na hiyo maandamano tunapenda tupaze sauti ya kuonesha kwamba hatuko d'accord na hiyo magumu, mateso ambayo ndugu zetu ngambo za Goma wanaendelea wakipitia. Na mliona wakati jeshi ya M23 ilipokamata mji wa Goma, waliweza kuua zaidi ya watu 5,000 na hadi sasa watu wanaendelea kuteseka. Tumeitisha maandamano ya kusema hatuambatani, hatukubali hiyo souffrance ambayo ndugu zetu wanaendelea wakipitia. A travers hiyo manifestation, tunaomba mkubwa wa inji, yaani gouvernement ama president de la République, aweze kurudisha raia wa Goma ama raia wa Bukavu, watu wote ambao wanakuwa sous les griffes ndani ya makucha ya M23, awarudishe ndani ya usalama, kwa sababu nao ni wakongomani kama wengine. Ya pili, tunasema ndugu zetu wengi wamenaswa na wamewekwa gerezani kwa sababu tu walisema ni wa majimaji na wanawaandikia français kusema mouvement insurrectionnel. Sasa raisi ambaye anakuwa amesema sote atimwase tuliromo Buhemba, tukuje tupiganie pamoja, na kwa kupigania pamoja tunawaza nafasi yao ndugu zetu haiko gerezani, afanye kibarua cha kuwatosha kwenye gereza. Grâce présidentielle inasifi na kuwatosha warudi waweze kupigania inji kama wale wengine ambao wanakuwa kwenye ligne de front. Ya tatu, tunasema hatutaendelea kutegemea jeshi ya inji, askari wa kigeni ili waendelee kutuchunga. Kweli wanaendelea kutusaidia, lakini tunaomba hiyo mpango iweze kukuwa redynamisé ya formation militaire kwa raia, kwa population ambayo walisema watu wataenda Nyeleki.
Na ni hapo ndipo natamatisha uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo kutoka Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, na kushukuru ambao uliweza kunisikiliza mwanzo hadi tamati. Mimi ni Omari Makelele Ozil. Chao.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa, Na wengine wote karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.